Natumai tumeona kuanzia aya ya 8, tupo pamoja, mpaka aya ya 10. Hapa inazungumzia adalatu sahaba, mpaka aya ya 9 inazungumzia adalatu sahaba, sahaba wenyewe akiwemo nani? Muhajirun na nani?
Ansar.
Na ansar. Walladhina ja'u min ba'dihim, walladhina ja'u min ba'dihim, man haula?
Tabi.
Naam,
Nahnu.
sio tabi tu ma sisi, tumeelewana?
Kila
Ni sisi wakiwemo na matabi. Enzi za matabi ilikuwa matabi, enzi zetu ni sisi. Tupo pamoja jamani?
kuanzia matabi mpaka mzee, kuanzia matabi mpaka mzee.
Ma kuanzia matabi mpaka kiyama. Yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Man haulai alladhina sabaquna bil iman?
Muhajirina wal Ansar.
Almuhajirun wal ansar. Tumeelewana jamani? Wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu. Man haulai alladhina amanu?
Ansar muhajirin.
Al-ansar wal muhajirun wa man ba'dihim.
Jamii mu'minin.
Aha, jamiul mu'minin. Ni kitu kimekuja mutlaq. Lilladhina amanu, katika enzi zote. Tupo pamoja? Haya, hizi aya tatu mpaka ya 10, kuanzia 8, 9, 10 zinaonesha wazi adalatu swahaba, na Shia hana la kuzungumza, sababu hapa wametajwa kabisa almuhajiruna. Hakuna muhajiruna zaidi ya maswahaba.
Sasa hiyo ghilla maanake nini? Hiyo ghilla maanake nini?
Maanake nini?
Hikd.
Eh?
Hikd.
Ghila hikdia. Tupo pamoja jamani? Kwa nini aya ikaja hivi? Allah ni alam, alikuwa anajua baada ya maswahaba yatatokeza ya kupwa na ya kujaa. Tumeelewana jamani? Hii aya ndio ambayo hii ndio iliyosababisha masalafi kina Albani, kina Bin Uthaymeen, kina Imamu Nawawi, kina Muhammad bin Abdul Wahhab. Tumeelewana jamani? Kina Imamu Hanbali, kina Imamu Hanafi. Hii ndio ilisababisha wafunge mlango wa takallamu fi mahadatha baina swahaba. Tusizungumzie ule mlango wa yakupa na ya kujaa ya maswahaba. Kwa nini? Rasuli kule pia alimwambia Umar nini? Ya Umar, wama adraka la'ala Allah qala li ashabi al-Badri aymalu ma shi'tum kad ghafartu lakum. Tumeelewana? Ni ajili ya hizi ayat ndio maana Rasuli akamwambia hivi. Kwa hiyo mlango wa fitina hauzungumzwi kabisa. Waweza ukatoka university hivi hujapata kusikia tu ukazungumza. Tumeelewana? Unazungumzwa, utapewa elimu ya mlango huu wa fitna baada ya kushiba usuli zote ndio utapewa. Na kabla ya hapo, kabla hujapewa, Mwalimu anakuambieni tunaenda sote kufanya tajdidi ya udhu. Tunaenda kufanya tajdidi ya udhu. Kuambiwa aliyekuwa hana udhu. Tunaenda kutia sote udhu. Maana ni mlango mzito. Ukiwa na imani laini laini hivi, tumeelewana? Unajikuta unatoka. Hii aya inatuambia huo mlango tufanye nini? Tufunge. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, tusamehe sisi, wal ikhwanina alladhina sabaquna fil iman. Ukiomba hii dua kwamba wasamehe walio, tumeelewana, waliotutangulia, na maana unafunga nini? Mlango. Mimi nimezungumza na nyinyi tokea nianze kusomesha, sijapatapo kuzungumza hizi habari kuziashiria. Nimekushibeni kwamba nyinyi ni mausuliyat. Ikija ikipatikana fursa insha Allahu taala, huko tukipiga akida vizuri, tumeelewana, tutakizungumzia kisa chenyewe vizuri, ukione wazi, ili upate silaha za kupambana na nani, na Shia. Utabainishiwa shubha zilizokuwemo ndani. Tumeelewana jamani? Sijapatapo ukizungumza toka nianze kusomesha, sababu tunakuwa tunasomesha wanafunzi wa sekula, mchanganyiko sekula wapo na wengine. Kwa hiyo ukiona mchanganyiko uzungumzi, nyote hapo ni watu wa ulumu sharia, mbali na hapo ni mausuliyat, ndio maana tukazungumza. Tumeelewana jamani? Haya, kwa hiyo tulikuwa tunabainisha nini? Shak nani, tulikuwa tunabainisha dhani, tukasema yeyote yule aweza akajisahau binadamu, tunajua, ila sahaba hawezi kupanga kwamba namzulia nani Rasuli, kwa mujibu wa hizi aya. Tumeelewana? Ukisema sahaba kamzulia Rasuli, ina maana umebatilisha nini? Qur'ani, sababu Qur'ani ndio inasema nini? Ulaika hum swadikun. Sasa ukisema kwamba sio swadikun, ina maana unasema Qur'ani ni imezungumza nini? Uongo. Tupo pamoja jamani? Haya, ndio maana ikawa kwenye daraja ya nini? Ya dhanni. Na hii aya ndio iliyosababisha inda ahli sunna wal jamaa tunachukua hadithi ya ahad. Ahad ni kuanzia watu wangapi walikuwa hawafiki mutawatir. Hata kama atakuwa 15 ni ahadi. Tumeelewana? Sasa ahli sunna wal jamaa hawasubiri idadi iwe 15 au wawili. Madamu aya imewatakasa, tumeelewana? Habari ya huyu mmoja inafanya nini? Inachukuliwa. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo walikuwa wanafanya hizi taksimu, wanazijadili na nini, kutaka kufanya tashkiki katika nini? Sunna. Lakini wakaja wakawekwa sawa. Kina Imam Shafi na wenzao wakaweka sawa kwamba kumbukeni wakati wa Jami al-Quran, enzi za Abubakar wanakushanya Qur'an pahala pamoja. Umar kwa fikra ya Umar, Abubakar, mimi naona Qur'ani ikushanywe sababu tena wanetu tuliowazaa hawa hifadhi yao kwanza imekuwa ni ndogo kwa kuzingatia sisi na sisi tena umri ndio unafanya nini? Besti wetu ambaye ni Rasulullah ameshaondoka, kumbe na mimi naweza nikaondoka muda wote na wewe. Hifadhi zao hawa watachanganya baina ya nini? Ya sunna na nini?
Quran.
Na Qur'an, sababu sunna ilikuwa inaandikwa lakini haikuandikwa sana. Uktubu la yakhruju min fiya illa alhaq. Tumeelewana? Ni dalili ya kwamba sunna ilikuwa inafanya inaandikwa kuanzia Maka, sababu hii hadithi ni ya Maka kabla hija. Sasa Umar akamweleza Abubakar Qur'ani ikushanywe, ikakushanywa. Kuna maswahaba wakaambiwa kila mmoja aje na kila kitu chake kinachohusiana na nini? Na Qur'ani. Sababu walikuwa wanaandika Qur'ani.
Tumeelewana? Sasa wanakushanya, anaenda kuta mtu ya kwako ipo hapo unayosomea, mtu anakuja na sura 5. Tumeelewana? Mwingine anakuja na 40, mwingine anakuja na 100 tu. Kuwahoji imekuwaje? Yupo jamaa amekuja na sura 40 nani 80, akaulizwa imekuwaje Qur'ani sura 80? Akasema ah, mimi nilikuwa naziandika zile ambazo zinanipiga chenga kwenye nini? Kwenye hifadhi. Tumeelewana? Ambazo nilizinywa sikuona haja ya kuziandika. Kila nikisoma hii ikinipiga chenga ndio naona bora niandike. Nitakuwa nairejea rejea, pengine Allah atanijalia ikafanya nini? Ikathibiti. Sijui mnanipata? Yeye amekuja ni peke yake na kitu kama hicho. Tutakataa kwamba alikuja nayo sio Qur'an. Tunaelewana? Na hali ya kuwa nini? Aya imeshawataka, imewatakasa. Na wote wamehifadhi aya. Tupo pamoja jamani? Kwa hiyo hali ndio hiyo. Watu wakafanya tanzimu ya usul sunna, ndio ikawa kwamba habari yoyote ambayo inafikia dhann, tumeelewana, inachukuliwa. Tumeelewana? Ama habari ambayo haichukuliwi itafikia nini? Shak, haichukuliwi kwa masharti makubwa sana ndio inachukuliwa. Miongoni mwa masharti yatosababisha hii habari iliyofika shaka ichukuliwe ni kwamba kuna ahadithi nyingine zinazokuja kuifanyia tarjih. Tupo pamoja? Au kuna aya inakuja kufanyia tarjih. Kwa uchache kuna nini? Shar'i man qablana. Mnakumbuka man qablana tulizungumza jana? Tukasema nani? Musa. Tukasema Yusufu, nani? Au wote ni kablana. Tulitoa mfano kwenye Kahfi ya Ashabul Kahfi au vipi? Tukasema ni man kablana, tumeelewana? Haya. Ndio zikawa zinachukuliwa hata hizi hadithi ambazo zina shak, lakini ipatikane tarjihi kutoka nje. Na ndio maana nikakuelezeni jamani, mnikubalie tutakuja kusoma usulu sunna upya, sababu pale tulikuwa hatuende ni deep, sababu kuna watu wanauliza maswali na muda wetu ni siku ngapi? 7. Unaona maswali lazima yajibiwe. Haya, baada ya kujibu kila unapojibu maswali muda unafanya unaenda kuenda in deep unashindwa, sababu siku zitazidi 7. Na ndio daura ya mwanzo mtu hii huyu babu kadai 7. Tumeelewana? Kadai nini? 7. Kumbe babu wenyewe muongo. Ikawa ni matatizo hapo. Kwa pamoja jamani. Kwa ndio maana nikakuombeni tuje tukae. Tunaipiga brush nini? Usulu sunna. Unaondoka tofauti kabisa. Utakuja kukutana na binti yami kule. Anashangaa hivi vitu gani tena? Kwa hiyo tusameheane. Hakuna mtu kazuiwa kujaza nini form. Na hatukuwa na fikra kwamba mjaze form jamani. Ni changamoto ndio zilizosababisha tufanye hivyo jamani. Hatukuwa na lengo hilo. Sababu tungekuwa na lengo hilo tungekuombeni picha tokea nini? Usulu sunna. Kwa hiyo mtuwe radhi kwa hilo jamani. Tumeelewana jamani? Haya, tuendelee sasa. Natumai hapa tumeshabainisha aksamu ilmu na kwa nini zikawa hivyo. Tumeelewana? Kwa nini wakazigusa? Tukasema kwamba shak, habari yoyote ya shaka haikuchukuliwa ila kuweko karain. Tumeelewana? Na tukasema dhwani, kwa nini dhwani ikachukuliwa? Kwa nini dhwani ikachukuliwa?
Dhani ilichukuliwa kwa sababu wao ni binadamu.
Mfanye kinyume chake. Waji dalala haipo kwenye maneno yako. Kwa nini dhwani ikachukuliwa? Bahureira. Bahureira. Kwa nini dhwani ikachukuliwa? We Bahureira. Naam. Kwa nini dhwani ikachukuliwa? Bi Bahureira. Kwa nini dhwani ikachukuliwa?
Ikachukuliwa kwa sababu ni katika nini grupu la ahadi.
Si ndio watu walikataa ahadi? Dhwani ipo katika ahadi. Tunaelewana?
Wameikataa ahad. Wakati
Kwa sababu wale wapokezi ni wako karibu na Mtume
wewe ni Bahuraira, changamka vizuri hasa kiusuli sunna. Hivyo hujui kwamba Bahuraira ndio baba wa sunna? Bahuraira ndio baba wa sunna. Na ndio maana mashia hawamtaki Bahuraira, na tukanwa huyo. Na zipo jalsat semina zinafanywa zidi ya Bahuraira. Semina inaenda miezi 3. Atukanwa nani? Bahuraira na hoja. Lakini Allah kajalia pia katika umma huu wa Ahl Sunna wal Jamaa kuna watu Allah kawapatia kipaji cha kufanya nini? Cha kuzungumza. Kwa jalsa tu ya siku moja Bahuraira anatakasika. Kwa hiyo Bahuraira ni baba wa sunna. Na wewe ni Bahuraira, simamisha hoja.
Ustazi kidogo, kwa sababu wao ni maswahaba na wao ndo tayari Allah amewatakasa, tumesema kwamba
Asante. Si ndio maana tukasoma hizi ayati jamani? Hapo alipopagusa basi nimeshukuru sana. Hizo nasaha ulizopewa jana unaanza kuzifanyia kazi. Kujiamini. Si ndio maana hujakubali kuserena. Ya mwanzo ukaingia kichwa kichwa, tukampatia fursa nani? Bahuraira, ukampokonya. Ulivyompokonya haikukaa sawa. Tukamrejesha Bahuraira, umepokonya tena. Umetoka na kitu live. Unaona mama, nasaha unaanza kuzifanyia kazi. Ni kwamba dhani inachukuliwa baada ya wao kutakaswa. Kwa nini sisi tusichukue hadithi ya huyu thika wakati kila leo tunamuombea waladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu. Tuko pamoja? Mimi nina wasiwasi kama mashia hii sura wanaisoma. Hawaisomi hasa, nipe dalili kwamba hawaisomi. Nipe dalili kwamba mashia hawaisomi.
Kwa hayo wanayofanya inaonekana kwamba ndo hawaisomi, maana ingekuwa wanaisoma wangejua, wasingekuja na hiyo alfadhi.
Ehe, ndivyo wanaoyafanya kutukana maswahaba, tunaelewana, yanaonyesha wazi kwamba ni hawasomi kimaksudi, hawasomi, hawawezi kusoma Suratul Hashri, sababu Suratul Hashri ndio inawavua nguo mashia kwamba hoja zao kana kwamba hawajavaa nguo, wanajifedhesha bure. Dalili ya kwanza. Tupe ya pili, Sibawai, kwamba hawasomi.
Dalili inatuonyesha kwamba hawasomi. Ingelikuwa nasoma ndo wangeachana na hizo kasumba.
Ndio maana umezungumza yale ya mama, kumbe bado upo kwenye moja. Nataka uje na ya pili. Biba Huraira, njoo na ya pili.
Kwa sababu hizi aya zote tulizoziona ziko swali, sio ghamisi.
Hata upo kwenye ya kwanza bado. Biuzulia, tupe.
Wanasema kwa sababu nilikuwa nisoma ingewafedhehesha zile kauli zao zingefedhehesha.
Kufedhesha wameshafedheka, sababu sisi tunasoma tu. Wanafedheka tu tukizisoma. Kwa hiyo bado upo hapo mwanzo. Naam, Bifakia. Hawasomi sababu wana yao inaitwaje?
Mwalimu.
Wana ya kwao. Hamna habari?
Hiyo.
Ndio maana nasi wamebadilisha.
Sio Qur'ani. Qur'ani wanatumia hii ya kwetu. Lakini wanasema hawawezi wakatumia sunna. Tumeelewana? Haya. Wale wana ya kwao hawatumii ya kwetu.
Lakini kwanza sasa walisoma hiyo bwana. Walisoma kwanza baadaye wakabadilisha.
Ndio hawasomi tena hii. Anakujia wewe sababu anataka kukuvuta, tumeelewana? Ili ufikirie ni Muislamu. Wanaya kwao inaitwa Fatima. Hamjapata hapo kusikia hizo habari? Iko hapo. Inaitwa nini? Fatima. Hoja hata wakaja na ile wakasema kwamba siku ya Jami al-Qur'ani ya pili. Tumeelewana? Nani kafanya Jami ya Qur'ani ya pili na kwa sababu gani? Jami ya Qur'ani ya mwanzo kaifanya nani? Abubakar. Kwa hoja ya Umar kwamba ndio tunaondoka tu. Haya, ya pili.